Habari ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huu mbele yenu mnauona mti, kikwetu tunauita mtalali, kikwenu sijui mnauitaje, lakini una matunda ambayo huwa unazalisha matunda ambayo yanakuwa yanawashawasha, unapotafuna yanakuwa na vimbegu kwa ndani, pia yanawashawasha. Mtalali pia unatibu maradhi mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini nitazungumza mawili tu kulingana na muda. Kitu cha kwanza, mtalali huu unatumika kumuinamisha mtu au mwanaume asizungumze chochote, hasa anapokuwa mwanamke akihitaji kumtawala au mwanaume pia akiamua kumtawala mke wake na kumuinamisha, kama kwa kusema maneno yafuatayo, kama watu wanavyoinama kutafuta talali katika mti huu, naomba kumuinamisha mume wangu fulani bin fulani. Hivyo nachukua kipande cha gome au cha mti na mimi nikamuinamishe aweze kunisikiza mimi ninachotaka. Mengine siwezi kukuzungumza, utazungumza wewe mwenyewe, ila huu unaitwa mtalali. Kisha unainama, unachimba bila kupumua, unatoka bila kupumua mpaka utakachochukua. Kama ni kipande kidogo, hicho hicho kinatosha, kinafanya kazi bila shida. Ukifanya hivyo, kisha ukanuizia kumwekea katika chakula au kinywaji, lazima atakuwa ameinama anakusikiliza wewe, kila utakachomwambia hawezi kusikiliza kwa wengine. Kitu kingine, mtalali huu pia mzizi wake ukiuchimba bila kupumua na ukachukua jani la karanga ukachukua maji yake yale, kwa mgonjwa anayesumbuliwa na tatizo la sikio anaweza kupona kabisa, sikio linalotoa usaha, sikio linalowasha na kadhalika. Unamwekea mida ya asubuhi na jioni na usiku anapotaka kulala pekee. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanakuwa salama. Huu ndio unaitwa mtalali. Asanteni.